Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kumegeana yale ambayo yamejiri. Hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM ameweza kukubali kwamba atakuwa anagombea kiti cha uongozi wa mataifa ya Afrika. Yaani atakuwa anagombea kiti kikubwa kabisa katika kanda la Afrika cha African Union Chairmanship, mahala ambapo atakuwa anasimamia mataifa yote ya Afrika, mahala ambapo atakuwa anatoa mwelekeo jinsi ambavyo mataifa ya Afrika yatakuwa yanaongozwa, mahala ambapo Mheshimiwa Odinga atakuwa na solve conflicts ambazo huenda zikatokea katika mataifa ambayo yako chini ya muungano wa African Union.
And because of all these considerations that I am inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. And I've asked my friend to continue to be a good ambassador and talk to other people elsewhere. I don't want to say much more than that. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Thank you.
Kuna wale ambao wameweza kuniuliza Mr Eagle 8, Raila Odinga anamaanisha nini kipindi ambapo ashatangaza? Na je, endapo Mheshimiwa Odinga atashinda, kumaanisha baba atakuwa amestaafu kutoka ulingo wa siasa? Ndiyo, Mheshimiwa Odinga iwapo ataenda kushinda kiti hichi cha African Union, jinsi ambavyo ameweza kutangaza kwamba sasa ameweza kujitosa kwenye kinyang'anyiro hichi, first term itakuwa ya miaka 4. Akiongoza vizuri ataweza kuseek what we call re-election, na re-election ataongezwa miaka mingine 4. So this is 2024 plus 4 years, 2028 plus 4 years, 2032. So baba atakuwa anaongoza mpaka 2032, and baba will be more powerful than William Samoei Arap Ruto. When baba says left, let's go to left. When baba says right, let's go to right. Mr Eagle 8. Sasa ni nani ambaye atakuwa anatutetea hapa nchini? Jukumu la kuweza kutetewa hapa nchini baba ataweza kuliacha mikononi mwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua pamoja na viongozi wengine kina Wajackoyah. Mostly Kalonzo Musyoka akuje kuhakikisha kwamba anawatetea Wakenya, anawaconvince Wakenya ili waweze kumchagua mwaka 2027 kama kiongozi wa taifa la Kenya. Exactly. So Kalonzo Musyoka ako na jukumu la kuweza kuwaconvince Wakenya kwamba mkinipea hichi kitu nitaweza kuliongoza taifa la Kenya. Tunaelewana mpaka hapo? So mambo ya baba kuwa kwenye kinyang'anyiro cha 2027, let's forget. But for now, mtazamaji wangu, tunataka kuangazia zile benefits, tunataka kuangazia mshahara pamoja na mamlaka ambayo Mheshimiwa Odinga atakuwa nayo katika na zile roles ambazo Raila Odinga atakuwa nazo kama chairman wa African Union. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa ni kwamba as detailed in the African Union mandate, the chairperson has 12 statutory roles and gets a monthly salary of 2.4 million. Just imagine, and among other heavy perks. So Raila Odinga akishinda hichi kiti, mtazamaji wangu, mshahara wake per month utakuwa twice na mshahara wa William Ruto, kwa sababu bwana Ruto anapokea almost 1.4 million per month. Alafu Raila Odinga akishinda hichi kiti cha wenyekiti wa Muungano wa African Union atakuwa anapokea 2.4 million per month, pamoja na mambo mengine mengi tena zaidi ambayo atakuja kupewa. Raila Odinga katika sasa hii role ambayo ameweza kutangaza kwamba atakuja kugombea ili kuweza kumrithi Bwana Musa Faki Mahamat, yeye atakuja kukua kama Chief Executive Officer, yaani atakuwa anasimamia kila role, atakuwa anasimamia kila kitu katika muungano wa African Union ambao makao makuu yake ni upande wa Ethiopia. Tumeweza kuelewana? Now let's address Raila Odinga as the chairman of African Union. Nanielewa? The main responsibility of the holder of the lucrative post is to be the administrator and enforcer of the AU. Raila Odinga akishinda kile kiti atakuwa anahakikisha kwamba ana expose African Union kuelekea kwa continent zingine. Nanielewa? He will also be tasked with preparing the budget of the union, which runs to billions of shillings. Babu Odinga akiingia kwenye kile kiti sasa ambacho ameweza kujitosa kuweza kugombea, atakuwa anahakikisha kwamba yeye ndiye atakuwa anasimamia bajeti ambayo itakuja kuundwa ili kuweza kuongoza ule muungano wa African Union. Kumbuka kwamba huu muungano wa African Union uko na wafanyakazi wengi, uko na mashirika mengi ambayo yanafanya nini, mtazamaji wangu? Yanafanya kazi mbalimbali mbali. So yeye ndiye atakuwa anaunda bajeti, atakuwa anasimamia ile bajeti ambayo itakuwa inaundwa, alafu ana distribute kuelekea kwa kila wizara. Kama ni wizara ya kuleta amani, yeye ndiye atakuwa ana distribute hizo pesa. So Baba Odinga ndiye atakuwa anasimamia hayo masuala. Pili, on the diplomatic front, the chairperson is mandated to champion AU objectives and interest in the global arena. Therefore, the holder of the office required to attend various continental engagement, including summits such as US African Summit and Italy African Summit, among others. Mheshimiwa Odinga, endapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu aweze kumuonea huruma ashinde hichi kiti, atakuwa anahudhuria forum mbalimbali kwa niaba ya mataifa ya Afrika. Instead ya kila president kutoka kanda la Afrika kuweza kuhudhuria kwenye yale makongamano, yeye anaenda na wawakilisha, anachukua interest zao pale, anasikiliza, anawaconvince wale bosses ambao ataenda kupatana nao, maybe ni wa US African Summit, aweza kuwaelezea kile ambacho Afrika wanahitaji. Kama ni Italy African Summit, aweza kuelezea wana Italia kile ambacho Afrika wanahitaji ili waweze kujiendeleza mbele. Hiyo ndio role number 2. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Role number 3. Additionally, the Union CEO, Chief Executive Officer, which will be Raila Odinga, also chairs and determines the agenda of the African Union Commission. As CEO, he will also determine the size and structure of the commission, including key appointments to be made to various posts. So Raila Odinga atakuwa kuna ile sasa ile cabinet secretary yake yenye atakuwa nayo. So unaona okay, for me I'm calling it as cabinet secretaries. Atakuwa na cheo cabinet secretary yake, vile vile atakuwa na uhuru wa kuweza kuwateua watu mbalimbali kuweza kufanya kazi katika idara mbalimbali katika muungano wa African Union. Should Raila get elected, he will also be the recipient of all African Union treaties and the legal instruments. Unaniona mtazamaji wangu? Vile vile Raila Odinga atakuwa anahakikisha kwamba ama akishinda kile kiti Vile vile Mama Ida Odinga atakuwa anapata mshahara wake per month. Kila mwisho wa mwezi anapata mshahara wake kwa sababu mzee wake ni chairman wa African Union. Besides the 2.4 million monthly salary, the African Union chairperson is also entitled to a monthly rental budget of 933,000, which will include rent and payment of utilities such as electricity. On the other hand, should Raila get elected, his wife Ida will also get monthly facilitation. So Raila Odinga, mtazamaji wangu, akishinda hichi kiti atakuwa na, unaona zile pesa ambazo atakuwa anapewa alipe rent mahala ambapo atakuwa anaishi Ethiopia, zile pesa ambazo atakuwa analipa ama atakuwa anapewa aweze kulipa electricity which is 933, zitakuwa zimeshinda hata hao wabunge wa hapa nchini wa chama cha UDA wenye wanatusi Raila. Wabunge hapa nchini wanapokea 610,000 per month. So rental facilitation ya Raila Odinga itakuwa 933 and atakuwa anapewa 2.4 million salary which is monthly. So baba atakuwa more powerful than even William Samoei Arap Ruto, mtazamaji wangu. Notably, the AU also pays 100% fees for the chairperson's dependent children studying in Africa or in other part of the world other than Europe and North America. Unaona mtazamaji wangu? So if Raila Odinga atakuja kushinda kiti hichi, mtazamaji wangu, watoto wake akina Raila Odinga Junior, Ida Odinga, Rosemary Odinga, iwapo watakuwa wanataka kuongeza masomo, watakuja kugharamiwa na African Union. If Raila Odinga atashinda, watakuja kugharamiwa na African Union. Sasa hivi tuache siasa za Kenya. Raila Odinga is an international leader and that's why kama uliweza kumsikia Bwana Olusegun Obasanjo aliweza kueleza kwamba ameweza kuangalia katika kanda la Afrika, amegundua kwamba mtu pekee ambaye anaweza akafit kwenye kile kiti ni Raila Amolo Odinga. Meaning Raila Odinga atakuwa more powerful than Bwana Ruto. So wacha Bwana Ruto yeye aendelee kumenyana na kuwatesa Wakenya, wacha baba aelekee kule nje. Sasa jukumu litakuwa ni kwake Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, aweza kuhakikisha kwamba atakuwa anawatetea Wakenya. Iwapo Bwana Ruto atakuwa anajaribu kuwanyanyasa Wakenya, Bwana Kalonzo Musyoka anaweza akaitisha maandamano, ama Bwana Kalonzo Musyoka anaweza akatishia serikali iweze kuacha yale mambo ambayo walikuwa wanataka kufanya. Kama ni kuongeza bajeti, Bwana Kalonzo Musyoka can organize even protest ili serikali iweze kuacha haya ambayo wanataka kuwafanyia Wakenya. Je, what is your take? Umeweza kuridhika na Raila Odinga kuacha siasa za hapa nchini aende katika muungano wa African Union? For me, sina la kupinga. Once Baba says left, let's all turn to left. When Baba says right, let's all go to right. Sijui wewe umeweza kutosheka na Raila Odinga kusema kwamba ameweza kuelekea sasa katika muungano wa African Union aweze kugombea kile kiti, ama wewe unasema kwamba Baba Odinga angesalia hapa nchini aendelee kupiga msasa serikali hii ya Zakayo? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription,